Niwapongeze mapato halmashauri yetu. Hongereni sana sana sana. Mimi nakuja hapa halmashauri yetu nadhani ilikuwa na bilioni 3 au bilioni 4 au ikizidi sana 5 bilioni. Leo tunazungumzia 14 bilioni. Ndani ya miaka mingapi? Mitatu minne. Maana ni ongezeko ya mara asilimia mia ngapi? 300. Ndio maana mnaweza mkajisimamia mambo yenu na mkatengeneza ukumbi wenu vizuri, mkaupanga vizuri, mkaweka na viti vizuri. Kwa hiyo hongereni sana. Nilikuwa namuuliza kaimu mkurugenzi hapa, ananiambia sasa kwenye 14 bilioni mko asilimia 90 na kitu. Na mpango wenu ni kuhakikisha mnapata asilimia 100 kama mwaka jana mlivyofanya. Na mimi sina mashaka kwa sababu lazima mkasimamie vizuri. Sasa naambiwa hapa ana asilimia 101 tayari. Lakini hoja ya Mheshimiwa Msukuma ni ya msingi sana. Tusipuuze. Tunaweka line of budget ya source of revenue. Mifugo tutakusanya hiki hapa. Mapato yasiyokuwa lindwa, user fee, elimu, afya kiasi hiki. Sisi chanzo gani kingine? Minada kiasi hiki. Leseni kiasi hiki. Tufanye uwajibikaji, na ndo kazi ya CMT. Ndio maana tunazungumza hapa.
Na katika ukaguzi huu halmashauri ilipata hati safi. Kwa niaba ya CAG mwenyewe pamoja na ofisi yetu ya CAG ya mkoa, niwapongeze wote kwa kupata hati safi, na hii ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa kwa mwenyekiti pamoja na baraza lako la madiwani kwa ujumla, na pia utendaji wa halmashauri, na tunaamini kwa kuwa mmewasimamia watendaji wetu na wao wakajitoa, ndio maana tumeweza kupata hati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, isiwe mwisho, ila tuendelee kujipanga vizuri zaidi, kwa sababu ukaguzi wa mwaka huu ndio unaanza kumalizika ukaguzi wa mwaka uliopita, na maana kuanzia mwezi wa 7 muda wote tutakuja kwa ajili ya ukaguzi tena.
Lakini pia wataalamu wetu wakuu wa idara tufanye kazi kwa kuheshimiana. Nimesikia mkuu wetu hapa, hatufanyi kazi kwa kuheshimiana, ndio maana unajikuta haya, huyu ameruka hivi, amesaini hivi, hajapitia huku. Kwa hiyo mkurugenzi, tumepokea maelekezo na tuanze kuyafanyia kazi kuanzia muda huu, sio kesho, kuanzia muda huu na masaa haya na dakika hizi na sekunde ni hii.